Ukamilishaji wa hostel unahitaji shilingi bilioni 2.277 na milioni na laki tatu ambao ungekamilika huu ujenzi. Tulipokea milioni 300 mwaka wa fedha 22/23, lakini mwaka wa fedha 23/24 tulikuwa tunasubiri milioni 500 ambazo hatujazipokea mpaka sasa, ambapo jumla ya bilioni 1.977 tunazisubiri kwa hamu ili kuweza kukamilisha ujenzi wa hostel ya ghorofa 4 kwa wasichana wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi. Uwezo wake ni kubeba watu 352 ambao tungejenga na ghorofa lingine pacha ingekuwa na watu 704. Lakini kwa sasa tuko mbioni kukamilisha hiyo ya 352 endapo tutapata fedha kutoka serikali kuu pamoja na Wizara ya Fedha. Ujenzi huu ukikamilika kwa wakati, mwaka 2025 mwakani tutakuwa na uchaguzi. Kuna kura nyingi sana za mama pale za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa awamu ya 6. Pale pana kura nyingi sana pale kwa wanafunzi hawa ambao ni Watanzania, wakihadithia mazuri ya jengo lile, ndipo upatikanaji pia wa kura kwa Mheshimiwa Rais. Tukipata fedha tutakamilisha kwa kisasa kabisa. Ombi letu sisi ni upatikanaji wa fedha kwa ajili ya miradi hii ya maendeleo kwa wakati.
Jengo ambalo lipo ambalo linaendelea kujengwa, kama wizara bado tunaendelea kulitazama na sisi na kulitilia nguvu, kwa sababu tumeambiwa kwamba ni jengo la watoto watakao watoto wa kike. Kwa hiyo unapojua watoto wa kike ni very sensitive, na Mheshimiwa Rais watoto wa kike anachukulia very sensitive, yani ni eneo ambalo liko makini sana. Kwa hiyo ili jengo ambalo wameweza kulijenga sasa kwa ajili ya hostel ya watoto wa kike, baada ya watoto wa kike kwenda kulanda mitaani kuhangaika mahali pa kukaa, ili jengo hata sisi kama wizara tunaliangalia kwa macho mawili kuhakikisha linakuja kujengwa na watoto wetu waweze kuo. Hiki chuo kina vitu vya hatari, vya hatari kwa maana ya vizuri. Ni vizuri kwa maana ya hakuna mtu anayejua hiki chuo kinatoa masomo ya sayansi. Kuna watoto wa kike wamesoma chuo cha Misungwi, wamechukua masomo ya sayansi, wamegraduate vizuri na baadaye wameweza kutengeneza makampuni yao na wamesajiliwa na wameshapata 30% ya kina mama ya mambo ya manunuzi. Wamefanikiwa. Kwa hiyo nacho hasa Watanzania watazame chuo cha maendeleo ya jamii cha Misungwi, walete watoto wao waje kusoma masomo ya sayansi, na hasa mabinti. Mabinti wengi wanakimbia masomo ya sayansi, lakini na wataka kuhamasisha na kuwatia moyo kwamba chuo cha Misungwi cha maendeleo ya jamii kinatoa kozi hizi, wakaribie waje kwa pamoja, ili lengo la Mheshimiwa Rais la kuja kunyanyua watoto wa kike, watoto wa kike kufanya vile vitu ambavyo jamii ilidhani kwamba haiwezi kufanya, viweze kufanikiwa. Tumeanza na kutembelea stendi ya Nyegezi leo asubuhi. Tumekutana na kitu ambacho hatujakikuta sehemu yote ile. Tumekuta Nyegezi ya stendi ya Nyegezi kuna kamati imetengenezwa kwa ajili ya kudaka watoto wote wanaokuja mitaani, wanakuja kuzurura Mwanza, watoto wanaopotea, watoto wanaochukuliwa kwa ajili ya kuja kufanya kazi za ndani. Wote kamati imejigawa vizuri, imetawanyika vizuri kwa kila engo. Kuna wakilishi upande wa madereva taxi, kuna wakilishi upande wa mabasi, kuna madereva, kila kona wako pale. Kwa hiyo wameweza kuzuia watoto wote wanaokuja kutoka mikoani kuja kuzurura mkoa wa Mwanza. Kitu ambacho nimejifunza zaidi, nimependa kwamba halmashauri zote zingeiga stendi ya Nyegezi Mwanza. Watengeneze kamati hizo, zitatusaidia kuzuia watoto wa mitaani, kwa sababu watoto wa mitaani wote wanakuja kupitia magari, mabasi, wanapata lift nini, na stendi ndio sehemu inayofikisha kila mmoja. Kwa hiyo ningetoa wito kwa serikali, halmashauri, manispaa, kwenye stendi zetu zote waweke kamati hizo ziweze kutusaidia kuratibu watoto wetu wasifike mjini na kuanza kuzurura ovyo. Na wamenipa ushuhuda kwamba last month walikuwa na watoto kama 75 ambao wote waliweza kuwa dispatch kuwarudisha kwenye familia zao. Kwa hiyo wamewakamata wakiwa stand, wamewashika stand, wakafanya logistics zao, wakawarudisha walikotoka. Kwa hiyo wito wangu, stendi nyingine zote za halmashauri, majiji, waweke kamati kama hizo ili waweze tunamshukuru pia hata mdau aliyeanzisha project hiyo na hatimaye imefanikiwa vizuri.